Kwa mara ya nne tangu kuchaguliwa kama rais, Rais William Ruto alifika kaunti ya Homa Bay kuhudhuria ibada ya shukrani ya Katibu Mkuu Wizara ya Usalama wa Ndani Dr. Raymond Omollo.
Tafadhali, because sisi ni marafiki for this one.
Kiongozi wa taifa akikashifu mpango wa mrengo wa Azimio kurejelea maandamano kwa siku 3 kuanzia wiki ijayo siku ya Jumatano, akisema kwamba japo katiba inatoa nafasi ya kufanya maandamano, nafasi hiyo haipaswi kutumiwa kuleta uharibifu wa mali na kukomesha biashara nchini.
We are going to have a conversation as a nation about demonstration. We must have a candid conversation about what amounts to demonstration, because we cannot continue to use the excuse of demonstrations to destroy property, public or private, to destroy businesses of people of Kenya, to cause mayhem and anarchy. That is not what the Constitution of Kenya envisaged when they provided for the matter of picketing or demonstration. We must have a conversation.
Kwa upande wake, waziri wa usalama wa ndani akidokeza kwamba hakuna maandamano ya uharibifu yatakayoruhusiwa kufanyika na kwamba serikali itatumia rasilimali za kiusalama kulinda Wakenya.
There will be no violence, there will be no obstruction of businesses, and there will be no loss of life and destruction of property on Wednesday, on Thursday, on Friday, or any other day that any person would want to disrupt our public order.
Mgawanyiko unaoshuhudiwa kwenye chama cha ODM pia ulijitokeza kwenye semi za wabunge wa chama hicho.
Mambo yako bado. If you know how to go forward, vile ya kufaulu kwa siasa ni upate barua ya ODM, bas mambo yako.
Next week mimi naenda kusimama mbele ya chama yangu ODM kwa sababu nimeitwa kwa disciplinary committee. Na nimeangalia mashtaka yote, ile kubwa zaidi ni kuwa mimi ni rafiki yako. Sasa wewe najua ni rafiki ya baba na mnaongea. Muongeleshe, kwa sababu nikiona watu tumeshtakiwa naye, Ojienda wakili, Karoli wakili, Jalasi nimesimama hapa.
Viongozi waliohudhuria hafla hiyo walimiminia sifa Katibu Omollo kwa utendakazi wake kwenye afisi ya usalama wa ndani.
Kwa mambo ya usalama wa taifa letu la Kenya. Niko hapa kama mtu ambaye amefanya kazi na Raymond kusema ya kwamba Mheshimiwa Rais, hukukosea kuchagua Raymond. Raymond ni mtu mwaminifu, and I can say without fear of contradiction, the choice of Dr. Raymond Omollo as PS for Internal Security was one of the most important decisions you made in your administration.
Faith Ndeto, Undugu TV.